Haleluya, mtu wa Mungu. Ningetamani sana klipu hii kila uliyeoa, kila uliyeolewa, kila kijana uliyechumbia ama uliyechumbiwa ama unayetarajia kuja kuoa, ama umfikishie kila unayeona amekuwa mtu mzima, kwa sababu hii ni kona ya wakubwa isiyo na madhara kwa watoto. Ni kona ya wakubwa ambayo haitakuwa na madhara. Ni fundisho la watu wazima ambalo mtoto wa aina yoyote akilisikiliza hatapata madhara yoyote ya kuharibu ufahamu wake. Kwa hiyo mfikishie kama umeolewa, umeoa. Najua hususan wanaume watakapoonyeshwa hii watasema, au ulimwambia wewe huyu mhubiri ili aseme haya alafu unionyeshe. Ni vema afahamu kwamba hata kama ungeniambia wewe basi uliniambia tatizo la wengi. Ndio maana ataona komenti za wengi wakishukuru na kuona ni kama kweli ndiyo njia ya kuleta suluhisho la kudumu kwa ndoa yetu ama kwa maisha ya watakaoingia kwenye ndoa hapo baadaye. Lakini ukweli sijaambiwa na mtu niseme haya. Title inasema mtazamo sahihi. Mtazamo sahihi usio na majuto kwa mke uliye naye au mume uliye naye ama utakayekuja kuwa naye wakati fulani baadaye. Mtazamo sahihi, namna sahihi ambayo unahitaji umtazame huyo mwanamke ama huyo mwanaume uliye naye ama utakayekuja kuwa naye baadaye. Mtazamo ambao utaepusha kukatana mapanga. Mtazamo ambao utaepusha vidonda vya tumbo. Mtazamo ambao utaepusha magonjwa na maumivu mengi ya vichwa. Mtazamo ambao utaepusha kudharauliana, kuogopana, kutegana, kuviziana. Yote yanayowakuta mlio kwenye ndoa na mtakaoingia kwenye ndoa yamesababishwa na mtazamo hasi, makosa ya kimtazamo mlipoingia kwenye ndoa ama mnapoendelea na ndoa. Namna unavyomtazama mwanamke uliye naye, unavyomtazama mwanaume uliye naye ama utakayekuja kuwa naye, sivyo ulivyotakiwa kumtazama hivyo. Umemchukulia tofauti. Umemchukulia tofauti huyo mumeo, huyo mkeo, umemchukulia tofauti na alivyotakiwa kuchukuliwa. Hii haijalishi mlioaneje, uliingiaje kwenye hiyo ndoa. Kikubwa tu uko kwenye ndoa. Mimi ushauri namba moja ungekuwa usiwaze kuachana na huyo mwanaume, huyo mwanamke kwa kasoro yoyote aliyonayo. Lakini kwa wewe unayetarajia kuingia sasa, tulia, usiingie kichwa kichwa, kwa sababu huko ndani kuna waka moto. Wewe uliyeingia usiwaze kumwacha, usiwaze kumkimbia, usiwaze kumkata mapanga kwa kasoro yoyote aliyonayo. Hivyo ndivyo Biblia inavyoshauri, na nitakusomea wakati fulani hapa mbele, lakini niende kwanza kwenye ushauri. Mtazamo gani ulitakiwa umtazame mwanamke au mwanaume uliye naye au utakayekuja kuwa naye? Mtazamo sahihi, mtazame huyo mwanamke au huyo mwanaume aliumbwa kwa ajili ya nini duniani? Nini hasa aliyemuumba? Cha kwanza kabisa, Huyo mtu aliumbwa kwa ajili ya kufanya nini duniani? Je, hayo ndio anayoyafanya? Yaani usipofanya ulichotakiwa kufanya utakaa idle. Utafanya kilicho na makwazo, utafanya kitakacholeta madhara. Yaani alimadamu hujafanya ulichotakiwa kufanya, hujajua ulichotakiwa kujua, chochote utakachokifanya, bebi zozote, hani zozote, mitindo yoyote mnayofundishana ya zinaa, wewe jua inazidisha mashaka juu ya huyo mume ama mke uliye naye ama utakayekuwa naye. Mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya kujua ama kufanya hivyo mnavyofanya na kuhisi ndio njia ya kuwa na mke au mume anayejali. Mtazamo sahihi wa kumtazama mwanadamu, aliumbwa kwa ajili ya nini? Aliumbwa kwa ajili ya nini? Biblia inasema katika Mwanzo 2, Bwana akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, ambaye akija atakuwa na akili kama yake, atakuwa na mtazamo kama wake, vipaumbele vyake vitakuwa kama yeye, hatakuwa dhaifu kama huyu ambaye sasa anaitwa mwanamke ni dhaifu. Atafanya atakayokuwa anafanya, atafanana naye. Sasa kabla huyu mtu hajaumbwa, hajaumbiwa, hajaletwa, huyu mtu hajaletwa. Hiyo ni Mwanzo 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sio sura tu, mitazamo, uwezo wa kufanikisha mambo, uwezo wa kutuliza mambo, uwezo wa kuendesha mambo hata pasipo mtu mwingine. Na huyu mtu ataheshimika kwa hilo. Nitamfanyia wa kufanana naye, wa kufanana, sio dhaifu kuliko yeye, sio legelege kuliko yeye, sio mwenye mawazo tofauti kuliko yeye. Mnachotofautiana hamkutani kwenye mtazamo sahihi. Kila mmoja anakuwa na kinachoitwa mtazamo wake. Mwanadamu kwa asili ni mmoja, mtazamo wake ni mmoja, lengo la kuumbwa na kuwepo duniani ni moja. Na ili muende kwa picha nzuri na kwa mafanikio makubwa, lazima muje mkutane kwenye mtazamo mmoja, picha moja na namna moja ambayo wote mulitakiwa kuwa nayo mkiwa duniani. Sasa Mungu ndo amesema atamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Haja afanyi huyu mtu kwanza, ameshawaza nitakuja huyu mmoja peke yake hataweza, nitatengeneza mazingira awepo na mwingine, na baada ya hapo waje wawepo na wengine, wote picha yao ije iwe moja. Haanzi sasa haraka, ngoja nifanye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Kila kiumbe hai aliyokiita Adam ndio likawa jina lake. Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na kila ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye kufanya kazi hizi za aina hii. Hakuone. Wewe imagine ndege wote, wanyama wote unaowajua na usiowajua, Adam ndo aliwapa hayo majina. Hiyo ndo ilikuwa kazi yake. Katika mstari wa 10 anasema, mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mungu akamuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Akamweka kwenye bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Baadaye awape majina wanyama.
Awatawale. Katika mstari wa 1, mstari wa ngapi? 1 mstari wa 28, Mungu akawabarikia akawaambia, no, tuanze mstari wa ngapi? Wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Wakatawale, wakavitishe, wakaishi kwa kuvipangilia. Maisha yao yatakuwa ya kupangilia mambo. Hawa watu, mtazamo wa mwanamke, mwanadamu unayetakiwa kuwa naye awe ni mtu ambaye yupo duniani kupanga vitu, hata wewe usipokuwepo. Sasa hili najua ni tatizo kidogo kwa wanaume wa koroni, wa shamba, wenye akili za vijijini. Wao wanaishi mwanamke ni wa kusikia tu na kufuata tu kila ambacho mwanaume atakuwa anataka kiwe. Akili za kijijini. Najua hili ndio moja eneo ambalo litaanza kuwakwaza wanaume na kwanza kuona ulimwambia mchungaji ili aje aseme haya alafu unipe hii clip. Na hapo hapo kinachokutuma uwaze hivyo ni akili ya kijijini, akili ya kikoroni, ya kishamba. Alafu haileti suluhisho hivyo. Huyo mke uliye naye anaonekana kukutii kwa nje, lakini kwenye moyo anakung'ong'a. Na sio tu anakung'ong'a, na kuanzia mengi magumu mabaya. Hautaamini siku yoyote atakunywa sumu, hautaamini siku yoyote atakuwekea sumu, hautaamini siku yoyote atakutoroka. Ni afadhali mtu umwache katika uhuru wa kuwa huru kusema lolote asiyojisikia vizuri, kuliko udhani wewe una mamlaka ya kummiliki na kumtawala na kumfanya unavyotaka wewe, kwa sababu tu unahisi ni kiumbe dhaifu. Narudia tena, namna hiyo unayoogopa, kwa sababu wengi unaogopa akija kuwa na hela, akianza kufanya kazi zake atanitawala, atakuwa na kiburi. Afadhali awe na kiburi kinachoonekana, mtengane kwa macho haya, kila mmoja shika hamsini zake, muishi salama, kuliko kiburi unachokijenga kwenye moyo ambacho siku yoyote atakunywa sumu, siku yoyote atakuwekea sumu, siku yoyote atakuchoma moto, atakukata mapanga, siku yoyote atatoroka, mtaachana vibaya, siku yoyote ataenda kwa mchepuko na kufanya mengi mabaya. Mabadiliko hayaletwi kwa kuogopa uharibifu. Mabadiliko hayaletwi kwa kuogopa kuharibikiwa. Hayaletwi kwa kuogopa kuharibikiwa. Lazima wewe uwe sadaka ya huo uharibifu. Ikiwezekana haribikiwa wewe, jaribu tena, utaoa mwingine, utaolewa na mwingine. Alimadamu utakaa kwenye mtazamo huu ninaosema, ukakaa kwenye kupanga vitu duniani na kufanikisha vitu duniani, achana na wanaume watano wakuache, bado kuna wanaume watakuwa wanataka kuishi na wewe tena kwa mpangilio mzuri. Wanawake watatu watano wakukimbie, bado kuna mwanamke, wanawake watakuwa nataka kuishi na wewe tena kwa mpangilio mzuri, na akingali mbali utakuwa unamuonyesha wewe ni nani, utakuja kuwa nani. Swala la watoto, watachagua watakakwenda kuishi na waishi kumoja na wafuate masharti ya upande mmoja ya watakakotaka. Hiyo huko huo ndo ubinadamu. Watoto wasianze kuwayumbisha, wanataka kwenda kwa baba, wanataka wachague kumoja. Mabadiliko yanaletwa na mtu uliye serious, na kama uliolewa, ulioa, utatoka kwenye ndoa hiyo. Usiolewe haraka kama umezaa. Usioe haraka kama umezaa. Mwanadamu ulikuja duniani kupanga mambo, haukuja duniani kushangaa ama kujua mitindo ya kuzini. Mitindo ya kuzini haikidhi, haitatui, haimalizi tatizo, haimalizi, ila huwa inaleta mshangao mkubwa. Huyu mtu anajiuliza, wewe unachojua atakusifu, atakupongeza kwa mdomo, lakini ndani ya moyo anajiuliza mara kumi kumi, hili jini mtu yote haya linafanya.
Limeyatoa wapi? Lina makusudi gani? Kwa sababu chanzo cha mitindo yote mnayofundishana ya kuzini ni shetani. Mwanadamu hakuumbwa hivyo. Ndio maana unaona mwanadamu hapa katika mstari, nikusomee kidogo kidogo uweze kunielewa hapa, uweze kunielewa. Katika mstari wa ngapi? Katika mstari tunaendelea sasa 2, Mwanzo 2 mstari wa 20. Adamu akawapa majina 21 sasa. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Unaona, Mungu hapa ndo analeta mfumo wa mwanamke kuzaa, kwa sababu mwanaume, unisikie vizuri hapa, unisikie vizuri, huyo ndo mwanadamu aliyeumbwa na ndivyo unavyotakiwa uje uwe baadaye. Mwanamke alitoka kwa mwanamke, mwanamke alitoka kwa mwanaume, mwanamke alitoka kwa mwanaume, na mwanaume anatoka kwa mwanamke. Yaani baada ya Adam kuleta mtu mwingine, huyu Hawa anatakiwa kuleta mtu mwingine. Kwa asili Mungu hakuwa na haraka ya watu wazae haraka. Alitakiwa wafanye kwanza kazi iliyowaleta, watakapotindikiwa ataongeza mwingine, na njia ambayo angaliongeza, angalizaliwa mtu mwingine baada ya kazi kuzidi, ni njia hii ya kwanza ambayo Adam. Ndio maana mimi nasema matatizo ya uzazi lazima yaendelee kupungua, kutoka mtu kutapika tapika, mtu kuumwaumwa tumbo, mtu kutoka toka damu, mtu kuwa bed rest, kulala tu muda wote, mtu kuumwaumwa maradhi ya hapa na pale anapokuwa ujauzito. Hivyo vitu vyote utakapokuwa unaendelea kumkaribia Mungu, lazima viendelee kupungua, viendelee kuondoka, ili urudi kwenye asili yako ambayo mwisho wa siku hata kuzaa. Katika Isaya 65 mstari wa 20 anasema hawatazaa kwa taabu, hawatazaa kwa kuzaa kufike mahala isiwe tabu. Mimi kuna binti ambao wamejifungua hapa, anakwenda kama anakwenda haja ndogo, uone haja ndogo hiyo ina changamoto kubwa, unasikia rani kama kweli kuna mzigo unatua. Anakwenda kama anaenda haja ndogo, anachuchumaa tu, anahisi ni haja ndogo, kumbe ni mtoto. Ujue hiyo Mungu anazidi kupunguza maumivu na mateso wakati wa ujauzito na hata kujifungua. Lakini njia kabisa ambayo Mungu alimuumba mwanadamu kwayo, alitaka angejifungua kwayo, ni unalala, alafu anatoa ubavu kwa ufundi wake na uumbaji wake mwenyewe, anatoa ubavu, baadaye unakuta amezaliwa kijana wa kiume ambaye ameshafikia umri wa kufanya kazi, sio aliyefikia umri wa kuoa na kuolewa. Kwa sababu jambo kubwa la msingi kabisa mwanadamu aliyoumbwa nalo kwalo halikuwa kuoa au kuolewa. Yani jambo kubwa la msingi aanze kufanya kazi na kufanikisha kazi. Hiyo ndio ilikuwa njia ya Mungu ya kuwaleta wanadamu duniani kwa njia ya kuwazaa. Na hawa watu maandiko yanasema walikuwa uchi, hawakuona haya. Hiki ambacho ukiona tu paja la mwanamke, ukiona tu suruali, ukiona matako, ukiona rangi ya mwanamke unavurugwa, ni umekosa wewe ulikuwa nani, na unaviendekeza hivyo, unaviendekeza hivyo. Ni maneno uliyosikia. Umesikia maneno mengi sana yaliyovitukuza vitu vya kipumbavu hivyo, lakini kwa asili mwanamke, mwanaume walikuwa uchi na hawakuona chochote cha kuwavuruga kichwa. Ndio maana soma yote haya kuanzia sura ya 3 sasa. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote, akamwendea Eva akamwambia, wewe hapo ulipo hujakamilika, ukila utakamilika. Adamu yeye kwa sababu alikaa na Mungu muda mrefu, alikuwa anajua niko sawa, kwa hiyo shetani asingepita kule. Lakini huyu limbukeni aliyekuja jana, ulimbukeni hapa sasa sio jinsia, sio jinsia, ni uelewa kuhusu Mungu.
Mwanzoni ilitokea kwa mtu kama huyu, lakini huku mbele sio jinsia. Kwa kule kutokana Mungu kutokuwa na imara, unayumbishwa na upepo wa kila namna. Ndio hizi pepo zinazowayumbisha. Twende kwenye mafunzo ya kulala na wanaume. Mume wako lala naye hivi, mke wako lala naye hivi. Hivyo sio vitu vya kumfundisha mwanadamu hivyo. Hivyo sio vitu vya mpeti peti hivi, mpokee hivi. No, we fanikisha mambo, atakuheshimu tu. Fanikisha hata kama kuna vitu anaumia, mhamasishe kufanikisha vitu. Kuna binti moja ameuliza akasema, mume wangu kila mimi nafanya kazi, yeye hafanyi kazi. Kila ninapomwambia fanya kazi inaonekana kama namtawala, inaonekana kama na mtawala kwa sababu mimi nina uwezo. Asiyefanya kazi na asile. Nisikia akijibiwa na mke wangu kwamba mkomalie tu, mwambie afanye kazi, asiende kwenye bao, asiende kwenye draft, asishinda merara ndani, azungushe hata matikiti, azungushe hata nyama zilizochomwa ama zilizokaangwa, afanye kazi yote. Kazi ni kazi, kazi aina yote ni kazi. Asisubiri kuajiriwa, asisubiri kuanzisha kampuni. Mkomalie, muonyeshe msimamo. Kama akisema na tuachane kwa sababu hiyo, tenganeni kwa muda, kija awamu ya pili atakuja anasema sasa kazi niko tayari kufanya. Msiogope kuharibikiwa mnapotaka mambo yatengenezwe. Ninaongea, najua ni hatari sana haya mnayoongea, lakini ni hatari iliyo afadhali kuliko kukatana mapanga, kuliko kuja kunywa sumu. Kinachowavuruga ni mtazamo wa mwanamke. Mwanamke matumizi yake ni yepi? Mwanaume matumizi yake ni yepi? Hani baby, hivyo mmevurugwa. Mmevurugwa na idea na ujinga. Mwanaume kabisa kabisa, hata kwa wazungu, mwanaume kabisa ambaye anajua nipo kwa ajili ya nini, hana muda hata na hiyo mnayoita hayo mafundisho mlio nayo, hana muda hata angefanya mkewe, angefanya mumewe, hata baki anashangaa tu kwamba hayo unayatoa wapi? Unayajuaje haya? Unapataje muda wa kujua haya? Unapataje muda wa kujua haya katika mazingira ambayo itakiwa ujue wewe au pati heshima kwa zinaa? Wangesha heshimika wanaojiuza kwenye madanguro, wangesha heshimika wanaojiuza kwenye mafiati Buguruni, Sinza na mahali kokote uliko wanakojiuza, wanaojiuza. Wangesha heshimika wanaojiuza kama mwanamke anaheshimika kwa zinaa. Wangesha heshimika. Mwanamke, mwanaume unaheshimika kwa uwezo wa kufanikisha mambo katika mazingira ambayo ukiungwa mkono sawa, hujaungwa mkono sawa. Isipokuwa hapa simaanishi uwe na kiburi. Usione kama, uone kama mimi hata nikiishi peke yangu. Hapana, tunahitajiana kwa namna moja na nyingine. Hata usipoishi na huyo mwanaume utaishi na mwingine mkorofi kuliko huyo, utaishi na mwanamke mwingine mkorofi kuliko huyo. Ndio maana nimekwambia pale mwanzo, kipaumbele chako cha kwanza kisiwe ni achane na huyu mwanaume au mwanamke. Kipaumbele chako cha kwanza ni kumbadilisha. Wewe nyoka na rupaka rwako, anasema Wanyakyusa, nyoka na mkondo wako, fanikisha mambo. Akikusaidia, akikuunga mkono, akikuchochea, fanikisha mambo. Hajakuchochea, hajakuunga mkono, akuamini, fanikisha mambo. Anakuzuia. Hao wanaosema kaaga nyumbani tu unapika, atakudharau sana, atakuchezea sana, ataleta wanawake mbele yako, utaumia moyo, atachepuka, utasikia habari zake nyingi mbaya na hutakuwa na la kufanya. Mwanamke haupo kwa ajili ya kupika tu na kufua. Kwanza tu ni washamba washamba tu, mnapika mnafua. Nunua mashine bwana. Ziko mashine mpaka 180,000. Nimeona za tangazwa Facebook, ziko kwenye maduka Dar es Salaam pale. Mashine za kufua nguo. Mivyombo sio lazima murundike mivyombo mingi mwanze kufua. Miviti sio lazima muweke miviti mpaka na vya wakwe vya mabinamu wakija kukaa. No. Weka viti hata vya plastiki viwili vitatu, mkimaliza mnavikunja hapo, unadeki tu haraka haraka, mmeshaondoka. Chakula mnalia kwenye sufuria tu. Kwani maisha ni kupangilia pangilia vitu ambavyo vinapoteza muda? Mwanamke ni wa kupika, ni wa kufua, ni wa kufanyeje? Kama ni visepe, nunua pampasi. Mtoto anaoga, mwingine anasema vinaleta magonjwa. Hakuna kisafi kwa mwovu na hakuna kichafu kwa mwenye haki. No, no. Usiwe nyumbani, usiwe nyumbani. Au katoto kwa kadogo kapeleke daycare. Naamini siku moja wakati fulani huko mbele nitakuja kufungua vitu kama hivi. Inakuwa daycare kweli kweli.
Inakuwa soba au si soba au si kweli kweli, kama ni kuhifadhi wavuta bangi, waraibu wa madawa ya kulevya, waraibu wa pombe. Nafikiria kujenga hayo maeneo yamefosi kanisa. Kama ni daycare imefesi kanisa. Yaani ni kitu ambacho kimetazama kanisani. Wakitoka hapa wanaomba kidogo, wanaingia hapa wanakula, wanafanya kazi, wanaomba, kama ni watoto ni wanafunzi wanasoma, wanaomba, wanasoma, wanaomba, hiyo ndo njia ya kufanya hata mwanamke kama mwanaume ni mkorofi vipi, mwanamke ni mkorofi vipi, atulie, ama wewe ujue jinsi ya kuchukuliana naye, ama wewe usiwe na kiburi cha kujiona na kutokujiona, kwa sababu tuko duniani kujenga, kuweka vitu pamoja, kuweka watu pamoja, sio kuuana, sio kutegana, sio kuviziana, sio kukimbiana. Nyie ambao tayari mshaingia, ila yakizidi sana unaweka na klipu kama hizi, haelewi, basi hapo mtengane kwa muda, ili mkikutana mkutane kwa mikataba mizuri na mikakati mizuri. Ninachosema hapa ni hiki: hawa Adamu na Eva wako uchi, haiwasumbui, haiwasumbui. Umekwenda mchakato, wamekula tunda, wamekula tunda, Bwana na watafuta, wamejificha. Sio wamejificha wanazini, no, hawajaja kwa hayo, hawapo duniani kwa hayo, wako duniani kwa ajili ya kufanikisha vitu. Kwa wamejificha, wako huko. Mko wapi? Sema tuko vichakani huku tumejificha, tuko loji huku, tuko ndani humu, tunazini. Hapana, naongea hivi, ninajua watoto wanasikiza, lakini waweze kujua, kwa sababu na wao ndio kinachowaingiza kwenye ndoa, ndio wanachofikiria cha kwanza. Lakini mwanadamu sio huyo. Hata mwanadamu yoyote mwenye mafanikio makubwa, tajiri, mwenye mipango mikubwa ya kuja kustawi sana, huwezi ukamkuta na wazawaza hayo. Ndio maana wake wengi wa matajiri, wake wengi wa watu wakuu na wakubwa huparamia kijana chochote anachokiokota kijini kokote, kwa sababu sehemu kubwa mnaowaza zinaa ni wale ambao hamko bize kukomboa na kufanikisha mambo duniani. Kujua umekuja duniani kuwa sauti ya dunia, kuipanga dunia. Usipokuwa na kipaumbele hicho, utawaza kila mwanamke anayepita sasa, hey, ona huyo mweupe, ona huyo makalio makubwa, ona huyo paja lake jekundu, ona huyo suruali yake imemkaa vizuri, ona mwanaume amevaa miwani, ona huyo kanyoa vizuri, ona mwanaume ni mrefu, ona. Huna kazi ya kufanya, umekosa ulichotakiwa kukifanya duniani, lazima utafanya kingine cha kipumbavu. Wewe ni pumbavu kama mapumbavu wengine. Ni pumbavu, ni pumbavu nakwambia. Lazima utawaza ujinga. Sasa hawa wamekaa kote, hakuna wanachokifanya, wanachowaza tulikuja kwa ajili ya nini? Mungu anawatokea, anawauliza, anawapa adhabu, mtazaa sasa kwa uchungu, sasa mtakula kwa jasho. Hawana habari. Kutoka wameumbwa kutoka Mwanzo 2, mambo yote unayoyaona yamefanyika, miaka yote ambapo yamefanyika, kwa sababu kuwapa majina, tamka tu majina ya wanyama. Kuwapa wanyama majina ni siku nyingi zitapita uje uwamalize kuwapa majina na uyakumbuke na ujue ni majina gani. Siku nyingi hizi wameishi zote hizi toka Mwanzo 2 mpaka Mwanzo 3 mstari wa 22, ndipo Bwana, mstari wa 20, Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama wa wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hapo bado wanaendelea. Bwana Mungu akasema basi ikapita huyu akawafukuza 22 hapa, akawafukuza Edeni, akaweka upanga, akaweka makerubi wailinde Edeni. 4:1, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kuja kumjua huyu mke ni miaka, ni siku. Hii ni tafsiri, ana kipaumbele kingine.
Na amekuja kumjua baada ya kufukuzwa Edeni kule, ndo akajikuta hana akili, akaanza kuona kila wanachofanya wanyama ndo kina akili. Umeiga akili ya mbwa wewe. Ndio maana wanaofundisha mafundisho ya lala hivi na mwanamke kitandani, fanya hivi, fanya hivi, nasemaga ni mafundisho ya mimbwa, inafundisha mimbwa. Mpetipeti hivi mwanaume anavyokuja mkeo, mpetipeti hivi anavyokuja mwanaume hivi, mvalie hivi, hivi. Mimbwa ni akili za kimbwa. Huyu mwanadamu akiwa na Mungu kabisa kabisa hakuwaza hayo. Alipofukuzwa akaenda huko akaanza kujiona hana akili, akaanza kujifunza kwa wanyama wanafanya nini. Kaangalia hata ile The Beginning, nadhani ile filamu inaonyesha wamejaribu kuchukua kitu kama hicho, kwamba Adamu alipofukuzwa akaangalia wanyama wanachokifanya, ndo akasema hey, basi itakuwa ndo cha kufanya. Mwanadamu haukuumbwa kwa ajili ya hicho. Mwanamke, mwanaume haukuumbwa kwa nje na hiki mutagongana, nje na hiki mutagombana, mutagongana. Wengine mnaheshimiana vya nje nje tu, lakini ndani ya moyo anayokuwazia huyo mwanaume, anayokuwazia huyo mwanamke ni mabaya. Wewe fanikisha mambo, fanikisha mambo, fanikisha mambo, panga mambo ya haki, sio ya kurushwa, sio ya wizi. Fanikisha, piga kazi usiku na mchana. Naongea hivi, mimi nimetengeneza mke wangu, alikuwa muoga, alikuwa muoga kwa mengi, anajiona hawezi, hafai. Sasa hivi ni moja ya watu mwenye mipango yake binafsi ya kufanya mambo mengi na kufanikisha mengi. Nikusomee moja andiko ambalo anayasomaga sana, aliyasoma wote tuishangaa, sema Biblia ina kila kitu. Nikusomee mwanamke, nikusomee kwa haraka haraka. Huyu ndo mwanamke. Sasa kama mwanamke anasemaga, kama mwanamke alitakiwa awe hivi, mwanaume ulitakiwa waje ujue na wewe ndo haya yaliyoandikwa hapa, haya yaliyoandikwa hapa katika hii mithali ya mwisho kabisa, mithali ya mwisho kabisa hapa, Mithali 31, yaliyoandikwa hapa ndio yasome kule nyuma, ndo mwanaume alikuwa anafanya. Kiunganishi chenu kiwe ni haya, mwanamke ni huyu. Nikusomee hapa, nimalize, nisome kitabu cha mwisho nimalize. Asema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Nataka nikusomee tu haraka haraka. Moyo wa mumeo humwamini, wala hata kosa kupata mapato kutoka kwa mwanamke huyo. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani. Hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana merikebu za biashara, huleta chakula kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake. Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Angalia shamba akalinunua. Hujifunga nguo viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguo nguvu. Huona kama bidhaa yake ina mafaida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, na huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu kutoka kwa mwanamke huyo. Hujifanyizia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana marangoni kupitia mwanamke huyo, huheshimika kupitia mwanamke huyo. Aketipo pamoja na wazee wa nchi, hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti wa watu wengi wamefanya mema, wamejilemba, wamejipodoa, wamejua mitindo ya zinaa, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo udanganya, na uzuri ni ubatili wa kujilemba, kujipodoa na kujifunza zinaa.
Bali mwanamke amchaye Bwana, anayefanya haya ambayo Bwana ameagiza, atasifiwa. Mpe mapato yake na matendo yake humsifu malangoni. Mkabidhi chochote, hataenda kununua baibui, sendo ndefu, hereni, mikufu, lipstiki, mawigi. Atakachokitumia kitaleta wepesi na faida kwenye familia yenu na maisha yenu. Huyo ni mwanamke. Hii ni Biblia, ndo mwongozo, ndo kiongozi, ndo mshauri. Mtazame mwanamke kwa picha hiyo, mjenge, mtengeneze, ajawe hivyo. Kama kuna kijana, kuna binti utakuja kumoa, muangalie hivyo, vipaumbele vyake viwe hivyo. Sio kwenye semina za vijana wanaojifunza wanaojua ukazinigi hivi, ukazinigi hivi. Yameandikwa, yapo yaliyoandikwa katika kitabu gani kile cha yule malaya yule? Kitabu cha yule malaya yule Sulemani. Kitabu gani kile cha wimbo ulio bora? Yameandikwa ya malaya ambayo ameyajutia katika kitabu cha Mhubiri. Kayajutia. Anasema vyote ni ubatili mtupu na kujirisha upepo. Ndio. Hata Paulo kaandika, lakini kaandika kwa wehu. Kaandika kwa wehu ambao utakuwa unaishi duniani humu kwa ajili ya maumivu ya moyo. Utakuwa unaishi duniani humu kwa ajili ya mateso ya hapa na pale. Mwanamke sio huyo. Mwanaume sio huyo. Usimchukulie hivyo na usitazamie hivyo. Na ni kwa sababu hiyo umeoa, hujaoa, umeolewa, hujaolewa, ni mjane ulifiwa. Ukijitazama hivi unaweza ukakaa siku nyingi sana haujaoa, haujaolewa, na unaweza usioe kabisa, unaweza usiolewe kabisa. Kwa sababu baada ya kizazi chetu, oa zaa, watoto watakaozaliwa baada yetu, watakaoishi kumbele watateseka sana, watalaani sana kwa nini uliwaleta duniani. Kwa sababu mwanadamu anazidi kuwa na roho mbaya na kujijali mwenyewe. Kwa afadhali, mimi wakati mwingine nasema afadhali tusimame vya kuoa na kuolewa. Tusimame hivi, tusimame vya kuzaa hivi, tusimame. Tuangalie sisi tunarudije tulivyotakiwa kuwa. Vinginevyo kuanzia nyewe wenyewe, sio tu wanaokuja, kuanzia nyewe wenyewe mutapigika, mtauana kweli kweli, mtawekana sumu kweli kweli, mtaumizana mioyo kweli kweli, kwa sababu mumekosa mtazamo sahihi wa mwanaume, wa mwanamke ambaye unaye, ambaye unaweza ukaja kuwa naye. Wewe sema magumu. Ndio maana nimekuambia anza kuomba, anza ibada, omba sana, tafuta mafundisho, tafuta ibada ambazo zinakuchochea muda wote kuwepo kanisani, kila baada ya kazi uwepo kanisani. Mtazamo sahihi utatokea, sio kuimba kwaya, sio kujadili michango, kuomba Mungu na kujifunza jinsi ya kutenda mema. Somea kitabu cha mwisho hapa, kitabu cha mwisho hapa kilichozungumzia habari za kuoa na kuolewa na mambo mengi. Nasoma tu kidogo, pengine utaendelea mwenyewe kwenye ujinga ujinga mwingi. Kwenye ujinga ujinga mwingi utasoma mwenyewe, lakini nakusomea ya ambayo Paulo akaandika Agano Jipya, kaandika kuhusu mwanamke, kuhusu ndoa, ikiwa utaona sawa. Anasema hivi katika Korinto wa kwanza 7 mstari wa kwanza. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mkewe, na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Naishi hapo. Ujinga mwingine, wehu mwingine. Mimi nasoma hii heri, heri asimguse, amebarikiwa. Ujinga mwingine huo ambao hujabarikiwa ni ujinga tu kwa sababu zinaa imekujenga kwa marafiki zako, makundi yako. Mimi ndio maana nasema ukitaka ufanikishe mambo humu duniani, kaa kipweke pweke. Kuna michungaji chungu nzima inajadiliki ujinga. Mimi ndio maana niko kipweke pweke. Mimi mama wachungaji, mimi mama askofu, inajadiliki ujinga ujinga huu. Ndio maana mimi na mke wangu niko kipweke pweke. Mimi nasomaga maandiko yanayokuwa heri. Siseme mama wako mama wachungaji wanajadili haya. Sina akili ya umbwa umbwa tu hiyo, miumbwa umbwa tu. Haya mengine yanayofuata hapa chini kidogo hapa. Nyanyakiza umbwa umbwa, uwezi ukawaza zinaa kama kilichokujani utafanikishaje mambo. Kwa sababu ya zinaa uoe, kwa sababu ya zinaa.
Kama kuna mambo nafanya uwazi sana, mimi binafsi, mimi Mbarikiwa, mimi hakuna umbile la mwanamke linaloniumbisha. Hakuna umbile. Yaani hakuna sura, hakuna rangi, hakuna umbile, hakuna uvaaji, hakuna muonekano. Kwa nini? Nina jambo ambalo ninawaza kulifanikisha duniani. Huyo ndo mtu. Mstari wa 8 anasema, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawezi kujizuia kwa sababu wamevurugika, imekuwa mimba. Mwanadamu gani usijizuie? Ukiwa jela unazini, ukiwa unaumu unazini. Shimna ndo kinachoitwa kiburi cha uzima. Ukiwa mzima hujui kwa nini ni mzima. Unautumia uzima kuwaza ujinga, kuongea ujinga, kuwa na marafiki wajinga, kusikiliza ujinga, kufuatilia ujinga kwenye mitandao. Ukiwa jela wanawake hawapo, hawapiti. Kwa nini hawaparamii? Si uko chini ya usimamizi wewe mwenyewe unasema hapa nikimparamia huyo hatari itakuwa kubwa zaidi. Wanaume hawapo. Uwezo wa kujizuia unao. Mbona siku nyingi tu unaishigi tu. Unaishi siku nyingi tu. Kama hawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kwa tamaa. Lakini wale waliokwisha kuoa nawaagiza, wala hapo sio mimi ila Bwana, mke asiachana na mumewe kirahisi. Ukitasoma mstari unaofuata huko mbele, inaruhusu kuachana kama muendani, kuliko muane na mapanga, kuliko muwe mnadharauliana hivyo, kuliko mtawalane hivyo. Tafikiri mwingine ni paka, mwingine ni mbwa wa kufungiwa tu, wa kuwekewa masharti, na wakati uliyebaki ndani unaumia. Imeeleza mstari wa 7, mstari ya mbele hapa, mstari wa 15 wa kuanzia 13 kuendelea huko. Lakini mimi nasoma mistari ya magwiji hapa. Lakini ikiwa ameachana naye na akaye asioe na apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Hapa nasoma hayo sasa. Niruke hapa, niruke hii mistari ambayo utaisoma hapa katikati, inazungumzia suala la huyo mke, huyo mume ishi naye kama anaruhusu wewe utende mema, umche Mungu, kwa sababu kumcha Mungu ni kufanikisha mambo. Kwani wao walimcha Mungu, walienda kuomba. Tunaenda kuomba, tunaenda kwenye ibada hii tukajua ya kufanya. Kumcha Mungu ni yale akawapa, akamuumbia wanyama wape majina. Akawapa majina. Huko ni kumcha Mungu. Mungu akaona vema, akamweke kwenye bustani ailime, akailima. Ndio kumcha Mungu. Kwa hiyo mwanaume, mwanamke, uwe kwenye hiyo stage hiyo, uwe kwenye hiyo stage hiyo, mche Mungu hivyo. Mstari wa 27, je, umefungwa kwa mke? Usitake kufunguliwa. Umefunguliwa, usitake mke. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuia hayo. Hawatakuwa na raha, hawatakuwa na wepesi. Oh. Kama unaishi mkeo anakufurahia ni mdomoni tu. Unaishi mmeo anakufurahia ni mdomoni tu, lakini muda mwingi anawaza aliingiaje, alianzaje. Acha mengine nao bwatuka bwatuka tu hayo. Hasa unayekaa kizembe kizembe tu, unakaa unaangalia angalia tu wanawake humo, wanaume humo mitaani, mara unachepuka, mara huko na yule, mara huko unawaza, mara na kuona tu kabisa unazidiwaga sana na maumbile ya wanaume au wanawake, au uwezo wa wanaume au wanawake, hali za wanaume au wanawake. Ana mengi. Na uwezi ukatulia tu ukamtazama huyo huyo tu peke yako, kwa kuwa tu uliingia kwa mtazamo mbaya. Lakini hata yeye aweuke awe na mambo mengi, wewe ukiwa na mtazamo huu, ukiwa na mtazamo huu hautayumba. Hautayumba. Mstari wa 18, 29. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio sio mwingi, basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana. Wawe kama hawana, na mengine yanaendelea huku chini. Utakapooa utaishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya huyo. Itakupa kazi ngumu sana kufanikisha mambo mengi. Kwa sababu kile utakapofanikisha ili ataona utakuwa na kiburi. Ataona huko unakokwenda kwa vyote vile unachepuka, unazidiwa na wanawake wengine, mtazuiana mengi. Afadhali akukute mambo yanakwenda, na hata kama mjaoana kuheshimu, kwa sababu hatuheshimi kwa sababu tumeoa. Mimi nimekaa miaka mingi sana baada ya kuokoka sijaoa. Nilikuwa naheshimika na mtu wa rika yoyote, wa umri wowote, wa cheo chochote, wa uwezo wowote. Itaendelea wakati mwingine.
Lakini naamini kwa kipande kikubwa utakuwa umeelewa mwanadamu, mtazamo sahihi juu ya mwanamke, mwanaume uliye naye ama utakaye kuja kuwa naye. Mtazame kwa picha ya ufanikishaji wa mambo. Na wewe usizani utamfurahisha mume, mke uliye naye ama utakayekuwa naye kama utaona sababu za kuwa naye, kwa sababu kwa huku mbele tuliko hapana. Hebu jaribu kuyafanikisha peke yako kwanza. Sasa usimtazame kwa haya mafundisho ya mimbwa mbwa na umbwa umbwa. Nimetumia hizi lugha. Ni mama, mbona mama wachungaji, mama askofu wanafundisha ni mimbwa mbwa. Wewe soma Ugui, soma kina Elia, soma kina Yesu, soma kina Musa, soma kama unaona wanatajwa kwa namna hii za kupeti peti wanawake wake zao na nini. No, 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 no. Soma watu ambao waliugeuza ulimwengu, waliutikisa ulimwengu, walijaribu kuupanga ulimwengu. Hakuwa na vitu hivyo vya kuongea ongea mambo hayo, kujifunza kufundisha vitu hivyo. Walitazamia nini walitakiwa wafanye duniani? Kwani kipimo cha uchamungu ni hivi vinavyovaa kora, vimeshiba sadaka na kisukari hivi kwa sababu ya sadaka za laana, iko mabarabarani humu inapita huku na huku kwenda kuharibu watu kama ilivyoharibika wao. Kwani ndoa zao zimetulia wao? Zimetulia kwa sababu ya hayo wanaofundisha. Mkamuulize, acha hayo wanayojinadi, kamfuatilie. Wako watu nimesema habari zao juu ya ndoa zao kuwa na utata, nikijua tu kabisa ni madam mnafundisha sana vitu vya zinaa zinaa, lazima ndoa yako inayumba. Ziko taarifa nyingi nimeletewa kuhusiana na kuyumba kwa ndoa husika za watu hao. Kafuatilia wanaovunja vunja sana zinaa zinaa na ndoa. Kwa zinaa, ndoa zinaa, mwanamke utazini naye, mwanaume utazini naye hivi, kamvalie hivi, kakae, ujinga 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 mwingi. Tunaongea kwa watoto wanasikia kwa sababu kwenye mitandao wanayajua, mnaofundisha sana. Afadhali haya niliyoyaongea kwa sura kwa staa hivi yanaweza akawabomoa na kuwajenga kwa wakati huo huo. Utakayeingia kwenye ndoa kwa mtazamo huu, unatazamia, unaishi una mitamaa, unaishi uwezi ukaishi bila mke bila mume, kwa zinaa, kwa zinaa. Mimi siwezi kuishi na mtu ambaye hawezi kufanikisha mambo peke yake. Siwezi kuishi na mtu awe mke au mume au mwanaume, siwezi kuishi naye kwa sababu mimi siishi na mtu anayewaza ujinga huu. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri atakayeteswa, atakayepigwa, atakayefungwa, kwa nadra atakayeuawa. Tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.